Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, unachokiona kinachoendelea sasa hivi, hao ni Al Ahly wameingia kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuivaa Simba kesho saa 12 jioni kwenye uwanja huu, ambapo ni mchezo wa ufunguzi wa michuano African Football League. Hii ni michuano tajiri zaidi ya barani Afrika, lakini ndio michuano mipya na imekuwa na mwamko wa mapokeo chanya. Namuona Mohamed Hani akiwepo pale, Mohamed El Shenawy akiwepo pale na wenzake akimsikiliza kocha wao Marcel Koller hapo anatoa maelekezo kabla ya kuanza mazoezi rasmi. Kwa upande wa uwanja, kinachotarajiwa mpaka sasa hivi ni tiketi zote zimemalizika kasoro VIPC ndio 2% imebakia ya uwanja, lakini kuanzia tiketi za Platinum kwa 1% zimeisha, VIP B 1% zimeisha, machungwa 100% zimeisha, mzunguko 100% zimeisha, VIPC ndio zimebaki 2%. Kwa hiyo mpaka watu wanatarajia ifikapo saa 2 au saa 12:30 hivi huenda wakatangaza kuwa tiketi zimemalizika zote. Ikumbukwe kuwa Al Ahly ndio klabu ambayo ina mataji mengi makubwa ya Afrika kwa maana ya CAF Champions League, lakini hawana kumbukumbu nzuri sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan dhidi ya Simba. Simba wameonekana kuimprove zaidi katika mechi dhidi ya Al Ahly wanazokutana kuliko ambavyo Al Ahly wamekuwa wakiimprove. Nikiwa na maana kwamba Simba dhidi ya Al Ahly katika miaka ya karibuni kucheza, Simba amekuwa akifanya vizuri zaidi, kwa sababu mara ya kwanza Simba alienda Cairo akifungwa magoli 5-0, lakini nyumbani alipata ushindi wa goli 1-0. Baadaye tena nyumbani Simba akapata ushindi wa goli 1-0, lakini Simba alipoenda tena Cairo kwa mara ya pili alipoteza kwa kufungwa goli 1-0 ambalo lilifungwa na Sherif dakika ya 32 ya mchezo. Huu ulikuwa ni mchezo wa CAF Champions League ndio walicheza, ambapo katika kundi lao ilikuwa kundi A. Hii ilikuwa ni mwaka 2021, ilikuwa kundi A ambapo Al Ahly aliibuka kinara kwa kuwa na alama 13. Simba aliibuka kinara kwa kuwa na alama 13, Al Ahly akimaliza nafasi ya pili kwa kuwa na alama 11, wakati nafasi ya tatu ilikuwa kwa AS Vita Club ya Congo na nafasi ya nne ikiwa El Merreikh ya Sudan ikiwa na alama 2 pekee. Mazoezi yameshaanza rasmi sasa, unavyoona technical bench wanarudi kwenye bench. Al Ahly wamewekeza, unaweza kusema technical bench yao ina watu zaidi ya 9 au 10 ambao wanaonekana watu katika benchi la ufundi. Kama unavyoona golikipa wao namba 1 huyo hapo Mohamed El Shenawy upande wa kulia akiwa anafanya warm up. Huyu ni golikipa ambaye pia namba 1 wa timu ya taifa ya Misri na amerudi kucheza mchezo wa kimataifa kirafiki na moja kwa moja akaungana na timu kwa ajili ya safari ya huku. Mohamed El Shenawy golikipa maridadi kweli, anapita katika goli ambao alifungwa na Luis Jose Miquissone kama utakuwa unakumbuka vizuri. Hicho kikosi cha Al Ahly, namuona Pestau pale, moja kati ya wachezaji wanaolipwa pesa nyingi sana Afrika. Namuona Lilo Dieng kutoka Mali, naona El Shahata, Afsha, Karaba, Mohamed Hani, wote wakiwa na morali. Mchezo wa kesho utakuwa mzuri, lakini mchezo ambao unatarajiwa kuwa na wageni wakubwa, yani a list ya viongozi wa mpira wa miguu duniani watakuwepo hapa, nikiwa na maana rais wa FIFA Gianni Infantino atakuwepo hapa na tayari ninavyoambiwa wameshawasili, lakini rais wa CAF Patrice Motsepe naye amewasili hapa, lakini mapema pia tulimuona Moise Katumbi Chapwe, rais wa TP Mazembe, akiwepo hapa. Huyo ni Mohamed Hani. Mashabiki wa Misri wenyewe wanasania, wanasema ni Trent Alexander-Arnold wa Afrika. Ndio huyo. Ni moja kati ya mabeki bora kabisa wa pembeni akiwa pamoja na Afsha wakijiandaa na mchezo wa kesho.
Haitakuwa mechi rahisi, naamini Simba wana msemo wao ambao unaleta hamasa kwamba kwa Mkapa hatokei mtu, lakini kwa upande wa Al Ahly na nyie sidhani kama watakuwa ni warahisi hivyo kukubali kupoteza kwa mara tatu mfululizo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukizingatia hii ni michezo ya knockout stage. Al Ahly wamekuwa na utamaduni wa kuyumba katika group stage, lakini wakishapita group stage tu break yao huwa ni finali.
Dakika mbili, dakika mbili.
Kaone
Kama black eh?
kama unavyomwona na Aliou Dieng yupo hapa, hakwenda hata timu yake ya taifa, alitoa udhuru na matatizo ya kifamilia, lakini wengi wakasema kwamba huenda Al Ahly wakawa wamewashawishi wachezaji wao wa kimataifa wasiende, akiwa yuko na mwenzake Percy Tau ambaye naye hakwenda katika mchezo.
Mm.